Huu ni moja kati ya nyimbo zilizopigwa marufuku na jeshi hilo kutotumika katika mikutano ya kisiasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na kile kinachodaiwa kuwa wimbo huo umegubikwa na maneno ya kuudhi. Akizungumza na wakazi wa wilaya Sengerema mkoani Mwanza, naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar Salum Mwalimu amesema kitendo cha wimbo huo kupigwa marufuku ni kufinya uhuru wa raia katika kudai haki zao kikatiba.
Hatuzungumzi ujinga, tunakwenda na hoja, sio propaganda. Chadema tuko makini mpaka kwenye nyimbo zetu zinabeba ujumbe, hazibebi propaganda. Zinabeba ujumbe wa ujasiri wa kueneza neno la demokrasia, sio propaganda za chama.
Katika mkutano huo, nalo suala la kifo cha mwandishi wa habari wa mkoa wa Iringa marehemu Daudi Mwangosi likaibuka.
Na nimewaambia jeshi la polisi, labda wanizime nikishika mamlaka, aliyemuua Mwangosi na kushiriki Mwangosi, haki ya Mungu atatoka hadharani. Nimewaambia wanizime na niseme ukweli, Mwangosi alikuwa ni ndugu yangu.
Kuna baadhi ya watu wachache kwenye jeshi la polisi wanataka kujifanya wao watumie mamlaka na ofisi zao kutaka kuwaumiza Watanzania, kutaka kuwaumiza wafanyabiashara, kutaka kuwaumiza wananchi wanapodai haki zao za msingi serikali inaposhindwa kufanya. Sio kazi ya jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.